Another beautiful day, another beautiful video. Karibu tena kwenye channel yetu, na kama hii ndio mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe. Na ukisha subscribe kuna kengele inakuja hapo. Ibonyeze hiyo kengele kwa sababu ukiibonyeza itakuwezesha wewe kijana kuwa mtu wa kwanza kabisa kuona video mara baada ninapo upload, kwa ajili ya wewe kujifunza vitu vingi kuhusu ujasiriamali, biashara, uchumi, fedha na kila kitu unachohitaji ukijua kwa ajili ya wewe kufanikiwa ama kwa ajili ya wewe kuwa tajiri. Ushakujiuliza swali, je, una uwezo kuingiza milioni 4 kwa mwezi? Kaa angalia mzunguko wako wa pesa, angalia mzunguko wako wa uchumi. Je, unaweza kuingiza milioni 4 kwa mwezi? Leo hii nataka nikuoneshe jinsi gani ilivyokuwa rahisi wewe kijana kuweza kuingiza milioni 4 kwa mwezi. Huwa nawaambia watu mara zote, nguvu zile zile na juhudi zile zile ambazo mtu anatumia kuwa masikini, pia ndo nguvu zile zile na juhudi zile zile ambazo mtu huyo anaweza kutumia kuwa tajiri. Nitakupa mfano mzuri sana. Kuna watu wengi sana ambao wanaweza kukaa siku hata nusu siku, hata masaa 3 ama masaa 4, yuko Instagram, yupo kwenye social media, anafanya umbea, anasoma udaku, anafuatilia siasa, anafuatilia celebrity news, anafuatilia mambo ya michezo na vitu kama hivi ambavyo vinampotezea muda wake. Kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kulala masaa 10, masaa 15 kwa siku bila kuingiza hela yoyote. Mimi kwangu hicho kitu sikiwezi, yani hakipo ndani ya damu yangu. Na mimi pia nina uwezo wa kutumia masaa 4 niko YouTube nasoma tutorials, najifunza vitu na watch vitu ambavyo vinaweza vikanisaidia kuingiza hela yangu. Lakini kwa mtu mwingine pia ambaye anaupenda umaskini hawezi akatumia masaa yake 4 kuwa YouTube kujifunza vitu ambavyo vinaweza kumuingizia hela yake. Leo nataka nikuoneshe kwamba kuna ugumu zaidi katika kuwa maskini kuliko kuwa tajiri. Kwa sababu gani? Umaskini hauna principles. Umaskini hauna zile sijui steps ama rules. Wewe ni kufanya tu vitu vya kipuuzi vingi kwa wakati mmoja, basi upo guaranteed kuwa maskini. Lakini utajiri ni mrahisi kwa sababu gani? Utajiri una principles, kuna vitu fulani, kuna rules fulani, kuna steps fulani. Ukiweza kuzijua hizo steps ni rahisi sana kuwa na mafanikio. Leo nitakupa principle moja ambayo matajiri wengi wanaitumia. Inasemaje? High price, low volume. Low price, high volume. Sijui kama umeelewa. High price, low volume. Low price, high volume. Nitakuonesha mfano mzuri wa hiyo principle kwenye chalkboard yetu. Hii principle ya high price, low volume ni principle ambayo alikuwa anatumia Dr. Mengi, rest in peace. Dr. Mengi. Na hii principle ya low price, high volume ni principle ambayo anaitumia Bakhresa. Bakhresa. Kinachotokea hapa ni kwamba kwa mfano Dr. Mengi product yake moja ya maji ya Kilimanjaro alikuwa anauza kwa price kubwa, anauza kwa price kubwa, lakini hauzi volumes nyingi, so watu wengi wameweza kuzinunua, lakini hao watu wachache ambao wanaweza kuzinunua watazinunua kwa bei kubwa, lakini hatauza products nyingi. Hiyo ni principle ya kwanza. Principle ya pili ni ya Bakhresa. Bakhresa kwa mfano maji yake ya Uhai alikuwa anauza bei ndogo sana, lakini anauza kwa watu wengi sana, high volume, watu wengi sana wananunua kwa sababu bei ni ndogo. Kwa hiyo hapa unakuta bei watu ambao wananunua ni wengi kwa sababu wanaweza kuafford bei ndogo. Sasa kijana yoyote anaweza akatumia one of these principles ambao matajiri wa aina mbili huwa wanazitumia katika kuingiza milioni 4 kwa mwezi. Kuingiza milioni 4 kwa mwezi kwa uhalisia ni kusema unaingiza milioni 1 ndani ya wiki. Milioni 1 ndani ya wiki. Nataka nikuoneshe wewe kijana utawezaje kuingiza milioni 1 kila wiki ili kusudi ndani ya mwezi uingize milioni 4 kupitia hii principle ambayo anatumia matajiri wa aina mbili, matajiri wa high price low volume na matajiri wa low price high volume. Njia ya kwanza, unaweza ukauza product 400, kila product uingize faida shilingi 2500, basi kwa wiki utakuwa umeingiza milioni 1. Unaweza pia ukauza product 200, kila product moja uingize faida shilingi 5000, ambapo utajikuta jumla umeingiza milioni 1. Unaweza pia ukauza product 100, kila product moja unapata faida shilingi 10,000, unajikuta kwamba mwisho wa wiki umeingiza milioni 1. Pia unaweza ukauza product ya 50, kila product moja faida yako upate shilingi 20,000, mwisho wa wiki utakuwa na milioni 1. Pia unaweza kuuza product 20 tu na kila product moja faida yako unapata shilingi 50,000, ambayo mwisho wa wiki una milioni 1. Sasa nataka video nyingine ya siku nyingine nikufundishe, je, ni products gani ambazo unaweza kuuza product 400 Kwa wiki moja? Ni products gani ama ni bidhaa gani unaweza ukauza bidhaa 200 kwa wiki moja? Je, ni bidhaa gani unaweza ukauza bidhaa 100 kwa wiki moja mpaka bidhaa 20 kwa wiki moja ukaingiza faida milioni 50? Usikose video zangu zijazo, siku ambayo nitakuja kuexplain kuhusu hizi bidhaa kwa ajili ya kukuwezesha wewe kijana kuweza kuingiza milioni 4 kwa mwezi. Kama ni mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia usisahau kucomment kwa sababu imekaa poa sana, iko vizuri sana. Cheers.